Jina langu naitwa Aneti Matias Machumi, Ndekezea Mlonzi, kata Nyamagoma, wilaya ya Ngara. Mama Samia, tunasikia kuna umeme. Umeme ni kama karibia mwaka umeisha, unatengenezwa, ila hatuone mwelekeo, sijui ulitengenezwa, kuna mazingira ulienda kufunguliwa, hatujui. Tunaona tu mawaya yanapita napita, na watoto wetu hata wanakosa wanavyoweza kusoma. Jameni, ila tukasikia watoto eti wanakuwa wa mwisho, kumbe hatuna haki. Mama Samia, tunaomba tu utusaidie. Sina mengi Mama Samia, na wewe ukifika sehemu utufikirie.
Mimi kwa majina naitwa Revocatus Ezekiel, mkazi wa kijiji cha Murubanga. Changamoto ya umeme imekuwa ni gumzo kwa sababu wananchi walifunga wiring wakamaliza. Asilimia kubwa wamefunga wiring kijiji chetu. Walivyomaliza kufunga, lakini ile mwitikio kwamba wafanye modification ya kuingiza umeme kwenye majumba haipo. Itimizi ilionekana transformer iliwashwa iko active, lakini wiring ambazo zinakuja kwenye majumba ya watu ndio haijakamilika. Yaani inavyoonekana, maanake kuna mzunguko sijui wa mita hazijapatikana, sijui kuna nini, hatujajua kinachoendelea, kwa sababu sisi sio serikali, sisi ni wananchi. Sisi tulikuwa tunaomba kama serikali ya Mama Samia ambayo inasema kwamba umeme vijijini, kwa sababu wananchi tunahitaji huduma za umeme hapa kijijini. Kwa mfano kama friji, watu tunamisi soda za kunywa za friji, maji ya friji. Watu wanahitaji mashine za kukoboa, wanahitaji wafungue saruni kwa sababu ya umeme. Watu wanahitaji umeme, yani wana mahitaji makubwa ya umeme, kwa sababu sisi kama wananchi tuna changamoto kubwa ya umeme, ambavyo hata kuchaji simu zetu tunakosa pa kuchaji kwa sababu hatuna nini, hatuna umeme. Kiukweli umeme umetuweka kwenye bado tunawaza tufanyeje. Sisi tunaililia serikali ili waweze kutuwaishia umeme. Kama ni wiring tumeshafunga kwenye nyumba zetu, kama ni yaani tumeshafanya vitu vikubwa, yaani kilichobaki labda ni kuingizia umeme kwenye nyumba zetu na kwenye sehemu zetu za kazi.
Mimi naitwa Elia John wa kijiji cha Murubanga, kata ya Nyamagoma. Changamoto tuliyokumbana nayo juu ya umeme, umeme humu wameanza kazi takriban miaka 3. Umeme kutoka Kumbuga kufika kijiji cha Murubanga wamewasha transformer mnamo tarehe 2. Baada ya kuwasha transformer tarehe 2, na baadhi ya wananchi tulikuwa tumeshafunga wiring, kila kitu tumekamilisha. Baada ya hapo tarehe 4 walienda kwa kila aliyefunga wiring na kumpa maelezo yafuatayo. Walikuja kwa staili moja, kila aliyefunga wiring walimuomba 27,000 kwa ajili ya ununuaji wa mita. Baada ya kutoa 27,000 akaambiwa tulipe 10,000 ya surveyor. Hiyo hela tulilipa 37,000 jumla. Tumeshalipa watu 29. Lakini baada ya hiyo tarehe 3 akakwambia jioni mtapokea control number kwa ajili kwa hiyo hela mlioilipia. Lakini mpaka dakika hii hapa tarehe 30 mwezi wa 8 hatujaona kinachoendelea. Umeme hatujafungiwa majumbani kwetu, na waliochukua hizo hela hawajarudi tena, hali ya kuwa ni wale waliokuwa wanahusika kufunga wiring na waliokuwa wanasambaza hizo nguzo.
Ilikuwa labda tarehe mwezi wa ngapi? Tarehe 2 mwezi wa ngapi ambapo wamekuja
Walipokuja kuambia watu tutoe hela ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu 2024.
mwaka huu? Labda nyinyi kwenye nyumba zenu mlishafanya wiring, mfano wewe kila
Tushafanya wiring na pale wenyewe ndio waliokuwa wanatushawishi tufunge wiring, na wao ndio waliohusika kutufungia wiring. Na kwenye ile wiring kuna kitu kimoja watuambia, kuna fomu. Ile fomu atuambia unalipia 30,000. Ile 30,000 nilijaribu kuhoji kwa kina, maelezo walionipa, walinipa maelezo ambayo hayakukidhi vigezo. Wao walisema eti 20,000, 10,000 ni ya surveyor, 10,000 nyingine eti ni yetu sisi tunayejaza ile fomu.
eti 10,000 nyingine chini ya serikali, jambo ambalo sikulielewa kabisa. Na awali ya yote walikuja watu wa elimu wa TANESCO akasema gharama ya umeme ni 27,000 kwa ajili ya malipo ya serikali kwa ajili ya kupata mita, lakini mpaka dakika hii hapo tumeshalipa 30,000 kwa ajili ya kujaza fomu na tumeshalipa 27,000, 37,000 kwa ajili ya mita na surveyor. Timizi jumla tumeshalipa gharama 67,000 ambayo hatujapata hata huo umeme majumbani kwetu haupo.
Labda sasa baada ya kuona kimya cha muda mrefu mpaka leo tarehe 30, umechukua hatua gani?
Yaani mimi nilichokichukua mnamo tarehe 26 mwezi wa 8, mimi ni mbana diwani kama mwakilishi wetu, alikuwa ametoka kwenye vikao vyake, nikamuuliza bana, tuna changamoto mbili hapa. Kuna hii changamoto ya umeme ambayo imeshakuwa ni gumzo, wewe umetoka kwenye halmashauri umelisemeaje? Mimi majibu aliyoniambia akasema, mimi hili nimelifikisha wilayani na nimefika ofisi za TANESCO, nimetoa malalamiko yenu na bado wamesema wanamtafuta mkandarasi aliyehusika na swala hili hapa, hapatikani kwenye simu. Eti siku sio nyingi hii changamoto itatatuliwa, lakini mpaka dakika hii hapa hii changamoto haijatatuliwa.
Mtazamaji wa Simamia TV, baada ya wananchi hao ambao ni wananchi wa kata ya Nyamagoma kijiji cha Murubanga kulalamika kukosekana kwa umeme ama kuwashiwa umeme kwenye nyumba zao. Sasa Simamia TV ilipiga simu kwa ofisi ya uhusiano na huduma kwa wateja TANESCO Ngara, ambapo kupitia mmoja ya watu ambao wanafanya kazi kwenye ofisi hiyo ambaye yeye ndio afisa uhusiano na huduma kwa wateja TANESCO alizungumza kwamba kijiji hiko ni kweli amepokea changamoto hiyo na wanalifanyia kazi, lakini pia aliomba Simamia TV iweze kuwahakikishia wananchi kwamba tatizo hilo linafanyiwa kazi na mambo yanaenda kuwa sawa na watawashiwa umeme katika kijiji hicho cha Murubanga kilichopo kata ya Nyamagoma. Mimi ni Mwafrika kutokea Simamia TV.